Somba binadamu ndo tunavika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya, sijui atafanya nini.
Vipi?
Hapa unavyoniona tangia kule nilikuwa nakufuata wewe. Vipi hali ya mgonjwa wangu?
Ah, hali ya mgonjwa wako hali yake kidogo inaridhisha, ila sasa inabidi wewe uchangamke uweze kulipa zile bili, la sivyo hali yake itazidi kuwa mbaya.
Nabaki na maumivu kama mfiwa, ila kuwa yaone leo naamini ya kwa magari, leo nakuwa nayaona mie yanayofanya wakubwa walali.
Dokta, wewe mwenyewe unaelewa hali yangu jinsi ilivyo. Unajua kabisa maisha yangu. Dokta, nakuomba, naomba msaidie mume wangu. Basi hata kama kuna uwezekano, naomba niende naye nyumbani ili kupunguza gharama za matibabu, alafu nitakuwa ninamrudisha kwenye matibabu. Lakini kuendelea kumweka hospitali kwa kweli sina hiyo hela kabisa.
Sikiza nikwambie, sisi madokta tuna akili sana, na mpaka sisi tumeamua kumlaza pale kwamba tumeona ugonjwa wake hauridhishi kwenda nyumbani, sijui unanielewa. Sasa cha kufanya inabidi ujitahidi uweze kulipa bili, kwa sababu na anavyozidi kuendelea pale na bili ndio inavyozidi kuwa kubwa. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hii ndogo unashindwa kuilipa. Sasa je, ikiwa kubwa utaweza kuimudu kweli?
Na ndio maana nimekuomba dokta wangu.
Nakuonea hadi huruma. Sikiza nikwambie, kumsaidia mume wako mpaka sasa sisi tunapambana kumsaidia mume wako, lakini tunaona unachelewa, na alafu tumepanga kwamba madokta, yule mumeo inabidi tumsitishie huduma kwa sababu naona unachelewesha kulipa bili, sijui unanielewa. Sasa ni wewe sasa jukumu lako, sawa? Sio tatizo langu mimi, ni wewe sasa.
Nakuomba unisaidie dokta.
Sasa sikiliza, shida zako wewe unataka mimi nikusaidie, lakini shida zangu mimi wewe hutaki unisaidie. Sasa kuna haya, uchague moja, unisaidie shida yangu na nikusaidie shida yako, la sivyo basi.
Dunia
Ninaona labda ni ngumu kwako, si ndio? Acha niondoke.
na ubaya, baada ya ubaya, sijui atafanye nini, maana nahisi kuchanganyikiwa, ninachotaka sikipati mi, nabaki na maumivu kama
Niambie.
Sawa. Sawa. Mimi nimekubali, lakini vipi kuhusu mume wangu dokta? Na vipi kuhusu watu wakijua hili? Mimi nitaweka wapi uso wangu?
Ah, hilo wala ondoa shaka, hakuna mtu yoyote atakayejua. Sawa. Kwa hiyo mimi naomba twende kwenye kichaka kile pale tukamalizane, na mimi nikirudi kila kitu naandika kwamba wewe umeshalipa au nakupa pesa kesh. Sawa, naomba twende. Ya, twende.
we mama, we mama, we mama. Huzuni nazamini pesa kuliko utu, ili mradi tu maisha yaende. Nauza mwili kwa kila siku, sijali mwembamba ukibonge, nimemgawa mwana kwa mgine baba, kwa kisingizio kuwa ni mwanae.
Hapa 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 panatosha. Tandika, tandika. Tandika, unashangaa nini? Tandika.
Naomba tuondoke, sehemu sio nzuri kabisa.
Na nini?
Bana, kuna watu walikuwa hujawasikia. Hapana, siwezi kuendelea kukaa hapa. Yule binti mimi namjua, ataenda kumwambia mume wangu.
Basi twende hapo chaka la pili hapo hapo. Twende tu hapo mbele. Twende basi haraka.
Uzuri nathamini pesa kuliko utu, ili mradi tu maisha yaende. Nauza mwili kwa kila siku, sijali mwembamba ukibonge, nimemgawa mwana kwa mwingine.
Ndio unakuja nyumbani?
Hivi Daniel, unakielewa unachokiongea kweli? Hivi naelewa kwa ajili yako mnaharibia maisha yangu? Alafu kila kitu tunakuja kwako.
Mimi nilijua labda unakuja nyumbani au ndo kama ulivyozoea kwamba tukikutana mimi na wewe ndo hapo hapo. Kama vichakani, vichochoroni ni hapo tunamalizana. Ndio hivyo.
Hivi unaelewa kwa ajili yako mimi nimefukuzwa na mume wangu? Unaelewa kwa ajili ya ule upuuzi niliofanya siku moja nimejaribia maisha yangu? Sasa kwa taarifa fupi, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe, usinizoee. Na kaa mbali na maisha yangu.
Sitorudia tena. Yaani nilikuwa nyumbani, nimelala kitandani, naamkia makaburini. Nimetubu, sitorudia tena katika maisha yangu. Naomba niacheni.
Mwanangu, nimekuita hapa babangu, nataka nijue shida nini, kwa sababu si unajua mazingira aliyokuwa na mke wako ni mjamzito, alafu amekuwa ni mtu wa kulia saa zote.
Mama,
Nikimuuliza kuna tatizo gani, hataki kuniambia. Kwa hiyo nimekuita wewe mwanangu wa kiume uniambie shida kubwa ni nini? Nataka unieleze, kwa sababu hii hali mimi siipendi, awe analia tu muda wote. Naomba uniambie shida nini?
Ni kweli mama, ila mimi naona kilichotokea nashindwa na jinsi ya kuelezea kwa sababu ni mama. Ni kweli hata ingekuwa ikibidi kidogo ningekaa naye, lakini kwa kuwa imebidi, acha tu nifunze mimi karibu.
Ndio.
Naomba radhi
Sawa, hilo halina shida.
mama. Mimi hali alionao mwenzangu nadhani umeiona, Lakini mimi hapo nyuma nilikuwa ni mgonjwa.
Ndio.
Na kama miezi mitatu sasa mimi sijakutana naye. Haya, angalia hali iliyopo saizi. Wewe unaona kuna usawa kweli mamangu? Ni hali ambayo inaonyesha kabisa kwamba mzigo naishi na mali za watu, mzigo sio wangu. Sasa mimi navumilia vipi kuishi na mzigo ambao sio wangu, hali ya kuwa wenye mali wapo? Kwa nini asirudi hapa nyumbani ili akawapa wenye mali zao, wakamiliki mali zao?
Eti nini? Yaani mke wako wewe arudi nyumbani kwangu leo jamani? Hapana. Hapana. Mna shida gani? Naomba mnielekeze. Na ndio maana nimekuita wewe kwa sababu wewe hataki kuniambia chochote. Ndio maana nimekuita wewe mwanangu. Hebu naomba uniambie, kwani ni jambo gani ambalo mnalificha ninyi wawili?
Mama, naomba tu akwambie tu ukweli. Yeye mwenyewe anajua ukweli wote mwenyewe. Na kama yeye akielezea ukweli jinsi ulivyo, basi mimi nadhani nitaendelea na mambo yangu na yeye ataenda kwa mtu ambaye anaamini kwamba ni mwenye mali.
Mimi binti yangu, naomba uniambie mwanangu, kuna shida gani? Kuna kitu gani unanificha mimi mama yako? Ujue mimi ndo mama. Naomba uniambie.
Mama, kama unakumbuka kipindi cha nyuma ulipokuwa ulikuwa unaumwa sana mama.
Ni kweli.
Mama, hii mimba ni ya dokta mama.
Nini?
Mume wangu, nimetembea naye mara moja tu mume wangu.
Kwa hiyo ukatembea naye, si ndio? Kwa hiyo umetoka na daktari, si ndio?
Mama, nilitembea naye mara moja tu mume wangu kwa ajili ya kukusaidia mume wangu.
Mama, umeona? Haina haja mimi kukaa hapa kiukweli. Unaona tu?
Mima, siwezi mimi kukusamehe. Tu umefanya makusudi Mima.
Naomba unisamehe mume wangu. Yote nilofanya nimefanya kwa sababu yako tu. Mume wangu, unaelewa ni jinsi gani mimi nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Na ndio maana nikafanya yote hayo. Nakuomba unisamehe.
Basi sawa. Mimi nitakusamehe. Na nitaondoka na wewe, lakini ongea haya kwa sababu ya mama. Naongea mbele ya mama ili yeye ajue kinachosababisha ni nini. Nitaishi na wewe ila mtoto utapeleka kwa baba yake. Siwezi kuishi na damu ambayo sio yangu.
We mama, we mama, we mama.
Asante mama. Ila nimekubali kwa sababu nimekuwa mke wako.
Asante sana mwanangu. Nashukuru kwa kunistiri. Hiko ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka kwenu nyinyi wote wawili.
Akitunika pukue, sitaki na mwanangu ateseke.
Kuwa na furaha. Umesikia eh? Yameshaisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Umesikia binti?
Damu yangu, damu ye, damu yangu. We mama, we mama, we mama. Uzuni nasamini pesa kuliko utu, ili mradi tu maisha yaende. Nauza mwili kwa kila siku, sijali mwembamba ukibonge. Nimemgawa mwana kwa mwingine baba, kwa kisingizio kuwa ni mwanae, kwa sababu wake baba akitunika pukue, sitaki na mwanangu ateseke.